Karibu tena kwa awamu nyingine msikilizaji, dakika ikiwa ni 27 imekwisha kuondoka ilipo timu saa 2 kamili za usiku ya tarehe 29 ya mwezi wa 3 2019. Nimekujuza pale mwanzo kwamba itakapofika majira ya saa 2 na dakika kadhaa hivi tutakuwa naye mkuu wa wilaya Ileje Joseph Mkude kuzungumza na wewe mwananchi, mwana Ileje, mwana Songwe, popote pale ulipo kwa wakati huu ukiwa umetulia sehemu ambayo ni tulivu kabisa, kwa sababu leo ni siku ambayo ni ya Ijumaa ambayo tumeanza weekend, ukiwa maeneo ambayo ni rafiki kwako, ukiendelea kuitegea sikio Ileje FM kwa ajili ya kukujuza mambo kadha wa kadha. Kumbuka mkuu wa wilaya Ileje Joseph Mkude ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Ileje, na moja kwa moja sasa niweze kumkaribisha hapa. Karibu sana mkuu katika studio za 105.3 Ileje FM.
Asante sana.
Habari ya majukumu?
Za majukumu tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tunaendelea vizuri kwa kushirikiana na wananchi wote wa Ileje.
Karibu sana.
Asante sana. Kwa nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo, na pia nina furaha ya kupata nafasi hii ya kuwatangazia wananchi wa Ileje mambo kadha wa kadha ambayo nimekuja nayo. Nichukue nafasi hii pia kwanza kuwasalimu wananchi wote wa Ileje kwa kipindi kirefu katika studio yetu hii inayotuunganisha kwa mawasiliano, Radio FM Ileje. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza wananchi wote na wadau wengine wote wa maendeleo kwa kuwa wavumilivu. Tuko hewani kwa muda mrefu, lakini studio yetu haikuwa hewani kwa muda mrefu kutokana na matatizo ya umeme. Awali tulikuwa tukitumia jenereta ambazo hazikuleta ufanisi mzuri katika kazi. Tukatafuta ufumbuzi wa kudumu na sasa tumepeleka umeme wa kudumu kupitia REA 3 ambao utakuwa ni suluhisho la kudumu la kupatikana umeme katika studio yetu na kijiji cha Ilomba kata ya Itale. Kwa hiyo niwashukuru sana meneja wa TANESCO kwa ushirikiano mkubwa alionipa na mafundi wake wa REA, lakini pia niwashukuru wananchi kwa kuwa wavumilivu katika kipindi chote hiko. Najua tulikuwa hatuonani, hatusikilizani kupitia redio yetu FM. Nawashukuru watendaji wote wa redio hii ambao bado kipindi chote mmekuwa wavumilivu na kuwa tunashirikiana na mimi ambaye niwasimamia kuhakikisha umeme unapatikana na sasa umepatikana. Poleni sana kwa yote waliowakuta na watendaji wengine, mkurugenzi, kila mtu bila kumwacha mtu, kwa kweli ninawashukuru sana. Na sasa tuko hewani, ni fursa kwetu sasa kuitumia, viongozi na wananchi wote na wafanya biashara ambao wanahitaji kupitisha matangazo yao ya kibiashara ili kuinua Ileje, kuieleza Ileje kwamba ina fursa nyingi za kimaendeleo, ambapo kweli wananchi wengine au Watanzania wote wanaweza kuwekeza Ileje na wasipate hasara ya aina yoyote. Tumeshuhudia hata mziki huu tunaosikiliza hewani ni mwana Ileje huyu anaimba. Namshukuru sana huyu mwana Ileje ambaye nimempata leo, anaitwa msanii Ibrahimu ambaye tutakuwa naye hewani leo. Nimependa nyimbo zake na namkaribisha sana katika hafla mbalimbali hizi nitakazozitangaza baadaye. Na wengine wa aina hii wajitokeze ili waweze kupata fursa hii. Sasa basi nichukue nafasi hii tena kutoa taarifa ya ujio mgeni Mwenge ndani ya mkoa wetu wa Songwe, lakini pia wilaya yetu ya Ileje. Ndugu wananchi, mkoa wa Songwe unajiandaa kupokea mgeni Mwenge kwa kuuwasha rasmi katika mkoa wetu. Niseme tu kwamba hili ni tukio moja muhimu la kihistoria ndani ya mkoa wetu mpya wa Songwe, kuwasha mwenge kwa mara ya kwanza ndani ya mkoa wake. Na mwenge huu utakimbizwa katika wilaya zake 4 zote zenye halmashauri 5, lakini halmashauri yetu ya Ileje ikiwepo na wilaya yetu ya Ileje ikiwepo. Mwenge huu utawashwa rasmi tarehe 2 katika uwanja wa Forest Mloo uliopo Mbozi, wilaya ya Mbozi. Na kwetu hapa wilayani tutaukimbiza na kupokea tarehe 4 mwezi wa 3 2019.
Tutaupokea maeneo ya Mlale katika shule ya msingi Mlale pale. Baadaye utapita maeneo ya Itumba na kijiji cha Isongole, lakini pia utarudi kufanya mkesha wa mwenge katika uwanja wetu wa Itumba, stendi ya basi. Kwa hiyo wananchi wote tunakaribishwa katika kushuhudia tukio hili la kihistoria tarehe 2 katika uwanja wa mkoa wa Songwe Forest Mlowo. Lakini pia mahali pale pameandaliwa vizuri kibiashara. Ni fursa kwa wananchi wote na wafanya biashara, kwani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Songwe ametenga viwanja vingi tu vya kufanyia biashara ndogo ndogo za aina yoyote ile, na ametuambia wakuu wa wilaya tumsaidie kuhamasisha wafanya biashara kwenda kuchukua viwanja kwa ajili ya kufanya biashara ndogo ndogo katika uwanja ule, ili tu kusherehesha kufanya mwenge uwe hai na mapokezi mazuri ya mwenge. Lakini siku ya tarehe 4 sasa mwenge utakapokimbizwa ndani ya wilaya yetu ya Ileje, tunakaribishwa katika viwanja vya mapokezi shule ya msingi Mlale pale kata ya Mlale, lakini pia katika mkesha wa mwenge Itumba katika uwanja wa mabasi pale Itumba. Vile vile ndugu wananchi, kama ilivyo kawaida yetu, nafahamu ambavyo huwa tunashirikiana, basi ninaomba ushirikiano wenu na upendo wenu ndio dawa ya ushindi katika shughuli hizi zote za mwenge. Ndugu wananchi, baada ya taarifa yangu hiyo rasmi ya mwenge, sasa kwa heshima na taadhima niwaombe kushiriki na kuzingatia. Mimi ninapatikana na wadau wengi, kamati mbalimbali za sherehe wanapatikana. Pale ambapo pana maswali basi tutafika tuwahoji. Tumetoa sare zetu za mwenge na tumehimiza kila mwananchi achukue sare ya mwenge kwa ajili ya kupokea mwenge kwa heshima zote. Ratiba zimesambazwa katika kata zote zilizopo hapo na watendaji wa kata wanazo hizo ratiba.